Siku ukimya utatamalaki, upweke utashika hatamu na kila mtu atabaki kimya akitafakari siku hiyo. Ndugu zako wapo watakaosalimu amri kwa kuyaruhusu machozi yazitawale nyuso zao. Wapo watakaosindikiza machozi yao kwa kwikwi na vilio vya hofu. Wapo watakaokuwa wakilia usoni, lakini mioyoni mwao wakishangilia siku hiyo. Utakuwa kimya, ndiyo, utakuwa kimya umetulia tuli na hautoweza kuziondoa pamba zitakazokuwa zimepachikwa katika matundu ya pua na masikio yako. Naam, hautakuwa na uwezo wa kuchagua aina ya marashi yatakayotumika kukupulizia kwa wakati huo. Utakuwa umevikwa vazi jeupe pee, vazi ambalo litashuhudia funza wakiushambulia mwili wako chini ya mgongo wa ardhi. Utakuwa ukisubiri kubeba mchanga tani 6 katika shimo lenye urefu wa futi 6. Siku moja utakuwa peke yako. Katika siku hiyo hautakuwa tena na manjonjo, kiburi ama malingo ulionayo leo hii. Sio kiburi chako, roho mbaya yako wala tamaa yako itakayoweza kukuongezea japo sekunde moja ya kuivuta pumzi siku hiyo ijapofika. Pengine umewahi kuwa na ahadi nyingi katika maisha yako. Umekuwa ukiahidi na kuahidiwa katika maisha yako, lakini tambua kuwa siku hiyo ni faradhi, ni siku isiyo na jina, ni siku isiyoepukika, na ni siku ambayo watu watashuhudia mwisho wa mbwembwe na nyodo zako. Jua huchomoza, mwezi hung'ara, mawio na machweo pia, vyote hutusogeza kuelekea siku hiyo. Ni katika siku hiyo ambapo pumzi na mwili wako vitatengana, nafsi yako itakuelekea kusiko marejeo. Kila mwanadamu anatakiwa kuikumbuka siku hiyo. Lazima tukumbuke kuwa ipo siku nafsi zetu zitatakiwa kutoa hesabu za makosa yetu tuliyowahi kuyatenda hapa duniani. Maringo, dharau, kiburi na kejeli za mwanadamu sio kitu mbele ya Bwana Kifo. Tumpendane, tuishi kwa amani na upendo, kwa sababu hakuna yoyote yule kati yetu awezaye kuiepuka siku ile. Hatutakiwi kutenda mema, kupendana ama kuheshimiana eti kwa sababu ya kuihofia siku ile, bali ni kwa sababu yatupasa tupendane kama binadamu waliumbwa kwa damu na nyama na utu uliotukuka. Kila nafsi itaifikia siku hiyo. Tuishi kwa upendo na amani, sote tunapita tu. Naam, jina langu naitwa Vestina Mlandali. Lazima wote tuishi kwa tahadhari, kwa sababu hiyo siku ni siku ambayo haina jina. Tukutane muda na wakati mwingine hapa hapa. Asante na kwa heri.